Changamoto zimetokea kama alivyosema meneja, ni bahati mbaya wa Tanzania hawa sio waaminifu. Kumetokea wizi wa mafuta, ambalo hili ni jambo baya sana, kwa sababu akiiba hii mafuta anayoiba tunajibia mali yetu sisi. Nimefurahi kusikia kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na jeshi la polisi sasa limeingilia kati na kusimamia jambo hili, na sisi kama serikali tunawataka waendelee kusimamia, kwa sababu wakiendelea hawa wizi kuiba tutapata hasara kubwa. Kwa vile lakini tukielewa vizuri na polisi wakitusaidia, nafikiri wizi utapungua. Jambo la msingi ambalo nataka niwaambie Watanzania wenzangu, hasa waliopata fursa ya kuja kufanya kazi kwenye mradi huu, kwa sababu wao ni sehemu, baadhi sio wote, ni sehemu ya wizi huo. Sababu mtu kutoka nje hawezi kuja akaiba hapa. Atakayeiba ni mtu ambaye anajua mpango gani unaendelea, mafuta yanaiko wapi, utaratibu mzima ndio anakuja kuendelea huu mpango wa wizi. Naomba tu Watanzania tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tusijibie mali yetu. Wizi sio jambo zuri. Tukiendelea hivi tutapata hasara kubwa. Lakini naamini meneja walikaa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na jeshi la polisi, sasa wameweka mkakati maalum wa kuzuia wizi huo. Rate ya mwanzo ya wizi ilikuwa kubwa sana. Ukisikia mtu anaiba karibuni lita 2000 kwa siku, kwa mwezi lita 30,000 ni mafuta mengi sana. Ukichukua kwa mwaka, ukichukua kwa miaka mitatu utapoteza hela nyingi. Lakini nafurahi kwamba sasa utaratibu umewekwa vizuri. Tuendelee tu kwanza kuelimisha, waelewe wale vijana kwamba wamekuja hapa kufanya kazi, wamekuja hapa kutafuta maisha yao, hawakuja hapa kuiba. Na wote watakuwa shiriki kwenye kuiba kwanza, wengine mwatafute kazi alafu mwapeleke polisi. Hakuna mtu anakuja na tia maneno. Wakileta mgomo wote waondolewe. Hawezi kukaa akaleta mgomo hapa wanahalalisha wizi, sio sahihi.